Karibu mtazamaji wa ITV. Hapa ni katika eneo la Tengeru, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Ni katika kituo cha kimataifa cha uzalishaji wa mbegu, mboga mboga, matunda na viunganishi. Hapa kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinafanyika ama wanafundishwa wakulima. Lakini je, wahusika wanatuambia nini?
Naitwa Judith Pauli Asenga, ni mtaalamu wa kilimo. Ninafanya kazi na hili shirika la World Vegetable Center, kituo cha Afrika Mashariki na Kusini. Sisi kwa ujumla tunahusika na utafiti wa mambo ya mboga mboga kwa ajili ya kuendeleza mboga mboga, kuhakikisha kwamba zinaimarisha lishe na kipato kwa jamii. Mbegu za asili ni kati ya mbegu ambazo tunazo na tuna benki kubwa ya mbegu kwa hapa Arusha ambayo tunahakikisha kwamba mbegu za asili hazipotei. Mbegu za asili zina nafasi kubwa sana katika kuimarisha lishe, kwa kuwa mkulima akipanda mbegu za asili maanake hatumii pia madawa mengi sana katika ukuzaji wa hizo mbegu, na nyingine kabisa hawezi kutumia dawa kabisa. Kwa hiyo pia hatutegemei kwamba mwisho wa siku walaji watakuja kupata changamoto kwenye kile chakula, labda kama za kensa, kwa sababu makemikali yakiwa mengi kwenye mboga mboga hizi, maanake mwisho wa siku inaathiri wale walaji wa mwisho. Kwa hiyo tuna hiyo benki, tunahakikisha zile mbegu hazipotei, lakini pia tunazipeleka kwa wakulima tukishirikiana na kampuni mbalimbali za mbegu. Katika kufanya kazi na wakulima, tunawafundisha kuanzia uzalishaji mpaka namna ya kupika. Maana changamoto pia kwenye lishe, wengi unakuta ndio ananunua hata mboga sokoni, lakini hajui namna ya kupika. Jinsi anavyopika anaharibu vile virutubisho kama vitamini C, madini ya chuma, vitamini B complex zile. Kwa hiyo mwisho wa siku hapati vile virutubisho. Mara nyingi tunashindwa kupika kwa sababu hatuna elimu. Yaani mara nyingi unakuta kwa mfano mtu anajifunza labda kwa wazazi wake, alikuta akichukua mboga, akiichambua anatoa zile nyuzi nyuzi, akipika anaipika sana muda mrefu mpaka saa nyingine inabadilisha kile kijani, anaipika bila kufunika mpaka vile vitamini C vinaondoka vyote. Kwa hiyo mwisho wa siku anakula mboga, lakini kwa sababu ya utamaduni tulionao na tulichozoea kusikia kwa watu, mwisho wa siku tunajikuta tunakula vitu ambavyo havina virutubisho. Pia walikuwa unakuta wanakula sana vitu vya unga wa ngano mwingi kuliko mboga na matunda. Matunda kwa ujumla mtu anatakiwa ale gramu 450 mpaka 500 kwa siku, lakini unakuta wao wanga ndio mwingi kuliko mboga. Tunahimiza wakulima na jamii kwa ujumla kujitahidi kuongeza sana ulaji wa mboga na matunda. Tubadilike kutoka kwenye kuweka sahani zetu wanga mwingi kama wali, ugali, tuweke kwa kiasi, alafu mboga pia ziwe nyingi na matunda.
Licha ya Tanzania kuwa moja ya nchi ambazo zina vyakula vya kutosha, lakini bado tunaambiwa kuna matatizo mbalimbali ya lishe. Je, hali ya lishe imefikia wapi?
Naitwa Rose Mauya, ni afisa lishe wa mkoa wa Arusha. Hali ya lishe kwa mkoa wetu wa Arusha inaendelea kuimarika, kwani tumeona lile tatizo kubwa ambalo lilikuwa linasumbua ambalo tunasema ni udumavu. Udumavu ule mtoto anakuwa anaongezeka kwa umri lakini kimo hakiongezeki. Tunaona kwamba imepungua kwa mkoa wetu wa Arusha. Kitaifa tuko asilimia 32, lakini mkoa wa Arusha tuko asilimia 25. Na tunatumaini kwamba utafiti uliofanyika mwaka huu matokeo yakitoka tutakuwa hali hiyo imepungua zaidi. Hivyo kwa wakulima tunawasa kwamba wanapozalisha chakula kizalishwe kiwe chakula bora, lakini bado chakula bora hakitakizi kwenye afya zetu, na lishe iwe imekuwa imeongezwa ndani ya hicho chakula baada ya uzalishaji. Pia tunaambia wakulima wengi wanachokifanya wanazalisha. Tumeona sasa hivi kuna wimbi kubwa kwamba tunataka kupeleka zaidi kwenye masoko. Chakula kiwe kwa ajili ya masoko, lakini tukumbuke pia ulaji. Tunapaswa na uhaba wa chakula kwa sababu vyakula vingi tunavielekeza kwenye nini? Kwenye masoko tu.
Kilimo kinahusisha wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za kifedha. Wapo wataalamu ama wawakilishi wa moja ya taasisi ya kifedha ambaye naye anatueleza wakulima katika uwezeshaji, Hatua gani imefikiwa?
Naitwa Yodas Mwanakatwe, ni meneja wa kanda Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB. Kama mdau kwenye sekta ya kilimo. Benki ya Kilimo ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba kuna utoshelevu wa chakula, lakini pia kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara. Katika hilo, malengo yetu imekuwa ni kuhakikisha kwamba moja, uzalishaji unaongezeka kwa maana ya kuwa na tija, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na upungufu wa upotevu wa mazao baada ya mavuno. Kuna post harvest loss ambayo ripoti zinaonyesha chakula kinapotea kati ya 10% mpaka 30%. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo tunahakikisha yanakuwa na tija ni kwenye uhifadhi wa chakula. Pamoja na hilo, Benki ya Kilimo ina wajibu na imekuwa na kipaumbele cha kuhakikisha kwamba tunawekeza zaidi kwenye kuongeza thamani kwenye mazao. Na mpaka sasa tumetoa takribani bilioni 253 kwenye maeneo hayo ambayo nimekuwa nimeainisha hapo mbele. Tuna vipaumbele vitano na mpaka sasa tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90. Ikumbukwe kwamba kilimo, tunaposema kilimo tunaongelea sekta tatu. Tunaongelea uzalishaji wa mazao, tuna uvuvi pamoja na ufugaji. Kwa hiyo uwezeshaji wetu au utoaji wa mitaji umekuwa uko kwenye maeneo hayo yote matano. Na kwa mwaka huu ukiangalia mipango ya serikali imekuwa inasisitiza kwamba tuingie zaidi kwenye uchumi wa kijani au uchumi wa blue tunaita. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo kama benki tumejipanga na tunaenda kuwekeza zaidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukifanikiwa hapo tutakuwa kwenye asilimia zaidi ya 100 ya malengo yetu. Changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa imekuwa ni makubwa, hasa ukizingatia kwamba wakulima wetu wengi wanategemea kilimo cha kutegemea mvua. Na katika hilo tumekuwa na mikakati kadhaa. Moja ya mikakati tulioiweka ni kuhakikisha kwamba wakulima wanakuwa na bima ya mazao wanapokuwa wanaenda shambani, lakini pili, tuna adopti njia za climate smart agriculture ambayo ni mipango inayoendana na kilimo cha tunaita kilimo cha kinacho adapt mabadiliko ya tabia ya nchi.
Lakini pia wapo baadhi ya wakulima na wanaowasaidia wakulima. Wanazungumziaje hali ilivyo katika maeneo ya wakulima, changamoto gani ambazo zinawakabili na nini ambacho wanakishauri?
Naitwa Getrude Erasto Molel.
Tuambie, tunaambiwa kuna mabadiliko sasa hivi, lishe inaboreka. Kuna vitu vinavyoashiria kwamba lishe inaboreka
Kwa kiasi, kwa sababu kuna ukosefu wa vitu vingi sana, kama vile sasa hivi tuna mvua ambazo yani tuna mvua ambazo si za misimu, tunapata leo mvua, kesho hatupati. Kwa hiyo tunategemea kilimo cha umwagiliaji. Saa zingine pia kwenye kilimo cha umwagiliaji tunakosa maji, maana unakuta mito inakauka, kwa hiyo maji kupata tena ni shida. Kwa hiyo jinsi tunavyoenda ni tofauti, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunapata kwa unafuu. Elimu ipo, lakini hali ya kupata maji labda kwa ajili ya umwagiliaji ndo tunakuwa tunapata shida.
Kutoka hapa katika kituo hiki cha uzalishaji wa mbegu za aina mbalimbali zikiwemo mboga mboga, matunda na anishi kilichopo hapa katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Jina langu naitwa Asiraji Mvungi